Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga Segerea, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Leo upo nami Frateri John Honest Bavuma kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa kwanza teolojia. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja kutoka hapa Seminari ya Segerea. Kama una swali au maoni, tuma katika namba zifuatazo. Ya kwanza 0756 47 81 au 78, na ya pili 0734 06 99 67. Nikukaribishe basi tuweze kuanza kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Ndugu mpendwa, mada yetu tulionayo leo ni juu ya madhara kiuchumi yatokanayo na unyanyasaji wa majumbani. Mpendwa msikilizaji wa kipindi chetu, kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, tupate utangulizi ufuatao ambao utatusaidia kuelewa vizuri mada yetu hii ya leo. Mama Kanisa Mtakatifu anatufundisha kupitia mafundisho yake kwamba binadamu ni mwili na roho, na hivi ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Mafundisho haya tunapata katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 362. Mfumo wake huu unamfanya binadamu huyu aonekane wa kitofauti na wa kipekee. Mafundisho haya yanapata msingi wake katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7. Binadamu kuwa mwili na roho kumemfanya yeye atende kwa namna ambayo itaimarisha roho yake na mwili wake. Kwa hiyo hapa tunagundua kwamba yapo matendo au mazoezi ya kuimarisha roho yake na pia yapo matendo ya kuimarisha mwili wake. Matendo kama kusali, kufunga, kutafakari, kusoma maandiko matakatifu, kuhudhuria ibada au misa mbalimbali na kuwasaidia wengine ni mazoezi au matendo ambayo husaidia kuimarisha roho yake binadamu huyu. Pia kwa upande wa mwili, matendo kama kula chakula bora, kuwa na malazi bora, mavazi mazuri na kuwa na afya nzuri husaidia kuimarisha mwili wa binadamu huyu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kwa upatikanaji wa vitu vyote hivi, hali ya kiuchumi ya familia husika inapaswa kuwa nzuri kama sio bora. Uchumi bora au imara ni muhimu sana katika maendeleo ya familia, na hii ni kwa sababu uchumi unapokuwa bora inakuwa ni rahisi kwa upatikanaji wa mahitaji ambayo ni muhimu katika maendeleo ya wanafamilia kimwili na kiroho. Ndugu mpendwa, ikumbuke kwamba hali ya kiuchumi ya familia zetu nyingi, ikiwemo familia zetu za Kikristo, sio nzuri sana. Baadhi ya familia zetu zinaishi katika hali duni, hivyo kushindwa kupata mahitaji yao ya muhimu ya kila siku. Yapo mambo mbalimbali ambayo yamechangia uchumi duni katika familia zetu. Baadhi ya mambo haya yanatoka ndani ya familia zetu wenyewe na baadhi ya mambo haya yanatoka nje ya familia zetu. Ila leo ningependa niwashirikishe na tuangalie juu ya dhana ya unyanyasaji kama moja ya mambo ambayo yanasababisha uchumi duni katika familia zetu. Mpendwa msikilizaji, ikumbukwe na ifahamike kwamba kazi ya maendeleo yoyote siyo kazi ya mtu mmoja peke yake, bali ni kazi inayohusisha watu wengine.
Uimarishaji wa uchumi katika familia zetu sio kazi ya baba au mama peke yake au watoto peke yao, bali ni kazi ambayo inahusisha familia nzima kwa ujumla, chini ya uangalizi mkuu wa wazazi kama wahusika wakuu na viongozi wa familia. Kwa hiyo, kwa uchumi imara katika familia, kila mtu ana mchango wake. Kwa hiyo, uchumi huu imara katika familia unategemea sana maandalizi na mazingira mazuri. Ndugu mpendwa msikilizaji, wengi wetu tumewahi kusikia kwamba kuna baadhi ya falme kubwa au taasisi fulani zimeanguka kwa sababu ya matatizo fulani ndani ya falme au taasisi hizi. Migogoro au matatizo haya yalipelekea kuvunjika kwa umoja na mshikamano, na hivyo watu kuto kushirikiana katika maendeleo ya falme au taasisi zao, na hivyo kupelekea kuvunjika au kudhoofika kwa falme au taasisi hizo. Hali hii pia inaweza kutokea pale ambapo kama hali ya unyanyasaji katika familia, kama mada yetu ya leo inavyotuelekeza. Hali ya unyanyasaji katika familia imepelekea kwenye matatizo mengi katika familia zetu, kwa mfano uchumi duni. Kunapokuwa na hali ya unyanyasaji katika familia, umoja unapungua kama si kupotea. Amani pia inapungua na pengine kupotea kabisa. Katika familia zetu nyingi tumeshuhudia unyanyasaji wa baba kwa mama na watoto wake, unyanyasaji wa mama kwa mume na watoto wake, na mwisho ni unyanyasaji kati ya watoto wenyewe au unyanyasaji wa watoto kwa wazazi wao ambao wanawatunza na kuwalea. Tujiulize wenyewe, katika hali hii ya unyanyasaji, uchumi bora unaweza kuzalishwa katika familia zetu? Hali hii ya unyanyasaji imepelekea katika utengano wa wanafamilia. Baba anafanya shughuli zake bila kumshirikisha mke wake au watoto wake, au kuchangia kidogo au kuto kuchangia kabisa katika mahitaji ya familia. Mama pia anaamua kujishughulisha peke yake ili basi kupata mahitaji fulani. Tuangalie juu ya madhara ya unyanyasaji. Ndugu mpendwa, unyanyasaji endelevu una athari kubwa kwa uchumi wa familia. Hii inatokea pale ambapo unyanyasaji usiosuluhishwa vizuri au kabisa unaathiri uwezo wa familia kufanya maamuzi ya kifedha na kushirikiana kwa lengo la maendeleo. Yafuatayo ni baadhi tu ya madhara ya unyanyasaji katika uchumi wa familia. 1. Kuongezeka kwa umasikini. Unyanyasaji unapotokea au kuwepo, muhusika au wahusika wanaweza kupoteza mali, nafasi ya kujiongezea kipato au hata nafasi ya elimu. Hii inaweza kusababisha kuongezeka kwa umasikini kwa kizazi hata kizazi. 2. Kupungua kwa kipato cha familia. Unyanyasaji unaweza kumzuia muhusika, hasa mwanamke, kushiriki kikamilifu katika kazi au biashara kutokana na mazingira magumu ya kisaikolojia au kupoteza nafasi za uchumi kwa sababu ya uonevu wa kifedha katika familia yake ambayo anaishi. 3. Kupungua kwa tija. Unyanyasaji huharibu afya ya akili ya wahusika, jambo linalopunguza uwezo wao wa kufanya kazi kwa ufanisi. Hii inaathiri mapato au uchumi wa familia moja kwa moja. 4. Kuwepo kwa mtegemezi mmoja. Katika familia ambapo unyanyasaji umezuia mtu mmoja kujitegemea kifedha, mzigo wa kifedha unahamishiwa kwa mshiriki mmoja wa familia, jambo linaloweza kulemaza mfumo wa uchumi wa familia nzima. Tano na mwisho, matumizi makubwa ya rasilimali. Familia inaweza kutumia fedha nyingi kwa ajili ya matibabu ya majeraha ya kimwili na kiakili yanayosababishwa na unyanyasaji. Hii inahusisha gharama za hospitali, ushauri wa kisaikolojia au hata masuala ya kisheria. Haya ni baadhi ya madhara ya kiuchumi yatokanayo na unyanyasaji katika familia. Madhara haya hayajaishia katika ngazi ya familia tu. Baadhi ya madhara haya yametoka nje ya uwanda wa familia. Tuangalie juu ya sababu za unyanyasaji katika familia zetu. Unyanyasaji unatokea wapi? Unyanyasaji unaanzaje? Ndugu mpendwa, ni vigumu kupambana au kutatua tatizo fulani kama hatujui vyanzo vyake au misingi yake. Unyanyasaji katika familia hautoki katika ombwe, bali umekuwa ukisababishwa na mambo fulani fulani. Zifuatazo ni baadhi ya sababu za unyanyasaji katika familia. Moja, sababu za kijamii. Hapa tunaona kwa mfano malezi duni, umasikini na ukosefu wa ajira na ubaguzi wa kijinsia. Mbili, sababu za kiutamaduni. Hapa tunaona mila na desturi potofu, ukosefu wa elimu na dhima ya kijinsia. Tatu, sababu za kisaikolojia. Kwa mfano, msongo wa mawazo na hali za kihisia, historia ya unyanyasaji au kutokujiamini na wivu. Sababu za kiuchumi. Kupanda kwa gharama za maisha na ukosefu wa fursa za kiuchumi huongeza migogoro na kupelekea unyanyasaji wa majumbani. Hizi ni baadhi ya sababu za unyanyasaji katika familia, kwa sababu zipo sababu nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine huchangia katika uwepo wa unyanyasaji katika familia zetu. Kwa mfano, familia kuto kuishi misingi ya kiimani na ukosefu wa mawasiliano katika familia huweza pia kupelekea katika unyanyasaji. Ndugu mpendwa, tuyatafakari haya ili yatusaidie kupinga unyanyasaji katika familia zetu. Twende tuangalie juu ya madhara ya kiuchumi. Tuangalie juu ya madhara ya uchumi duni katika familia. Ndugu mpendwa, tunapoendelea na mada yetu hii ya leo juu ya athari za unyanyasaji katika uchumi wa familia, tutambue kuwa uchumi duni katika familia una athari kubwa kwa maisha ya kila siku ya wanafamilia. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazoweza kujitokeza uchumi wa familia unapokuwa duni, na changamoto hizi zitutie hamasa ya kuachana na kupambana na unyanyasaji katika familia zetu. Moja, kuongezeka kwa migogoro ya kifamilia. Hii ni kwa sababu ukosefu wa fedha za kutosha unaweza kusababisha mvutano kati ya wanafamilia. Mbili, ukosefu wa mahitaji ya msingi. Familia hushindwa kukidhi mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi, malazi na huduma za kiafya. Watoto wanaweza kuacha shule kwa sababu ya ukosefu wa ada na vifaa vya masomo. Tatu, matatizo ya kihisia na kiakili. Uchumi duni huchangia msongo wa mawazo, unyogovu na wasiwasi miongoni mwa wanafamilia. Hapa wazazi hujihisi kushindwa, hali inayoweza kuathiri heshima yao binafsi. Nne, kupoteza fursa za maendeleo. Watoto kutoka familia zenye uchumi duni hukosa nafasi za elimu bora, afya na maendeleo ya vipaji vyao. Familia pia hushindwa kuwekeza katika miradi au shughuli za kiuchumi za baadaye. Tano na mwisho, utegemezi wa misaada mingi kutoka nje. Familia zinapokuwa na uchumi duni, mara nyingi hutegemea misaada ya serikali, marafiki au mashirika ya kijamii. Utegemezi huu unaweza kudhoofisha uhuru wa kifamilia na uwezo wa kujitegemea. Sasa tuangalie juu ya umuhimu wa uchumi bora katika familia. Ndugu mpendwa msikilizaji, Ikumbuke kuwa uhai ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu na tuna deni kubwa ambalo linatutaka kuutunza uhai wetu huu, na tunapouchezea au kuhatarisha uhai huu tunakuwa tunamkosea Mungu na wakati mwingine tunawakosea wenzetu pia. Uhai huu tunautunza kwa matendo yetu ya kila siku. Je, tujiulize sisi wote pamoja, ni rahisi kutunza uhai wetu huu kama uchumi wetu ni duni? Wapo baadhi yetu wanaofikiri kwamba kuwa na uchumi bora au utajiri mkubwa ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mpendwa msikilizaji, Mungu mwenyewe hapendi kutuona wanawe tunateseka na hafurahii uhai wetu unapokuwa hatarini. Na hii ndiyo sababu akamtuma mwanawe ulimwenguni ili kuwakomboa watu wake. Maisha na utume wa Yesu pia yanadhihirisha nia hii ya Mungu ya kumkomboa binadamu kimwili na kiroho. Kiufupi ni kwamba Yesu aliimarisha maisha ya watu kimwili na kiroho. Kuwa na uchumi bora au utajiri sio kitu kibaya, ila matumizi mabaya na upatikanaji mbaya wa uchumi bora au utajiri huu unaweza ukawa tatizo au kikwazo. Maandiko matakatifu na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki yanatukumbusha na kutualika tufanye kazi, tena kazi halali, ili kujipatia riziki zetu za kila siku. Katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 10, Mtakatifu Paulo anatukumbusha juu ya mambo yote haya ya kufanya kazi, tena kazi halali. Hapa ikumbuke kwamba uchumi bora au utajiri sio mwisho wa kila kitu, ila ni muhimu katika maisha ya familia zetu na maisha kwa ujumla. Hitimisho. Ndugu mpendwa msikilizaji, tunapohitimisha tukumbuke na tuondoke na yafuatayo. Unyanyasaji katika familia za Kikristo na familia nyingine kwa ujumla ni changamoto inayokiuka maadili na mafundisho ya msingi ya imani za Kikristo na mafundisho mengine ya kidunia ambayo yanahimiza upendo, heshima na mshikamano wa kifamilia. Ingawa familia zinapaswa kuwa mahali pa faraja na usalama, unyanyasaji unapoingia unasababisha madhara mengi. Ingawa familia za Kikristo zinatarajiwa kuwa mfano wa amani na mshikamano, ukweli ni kwamba unyanyasaji bado upo na unaendelea. Kama jamii ya waamini, ni muhimu kutambua kuwa upendo wa Kristo hauendani na aina yoyote ya unyanyasaji. Biblia inahimiza waume kuwapenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa. Waefeso sura ya 5 aya 25. Na inasisitiza kwamba watoto wafunzwe kwa nidhamu na upendo bila uchokozi au manyanyaso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 21. Unyanyasaji katika familia unaharibu upendo wa kweli. Kupambana na unyanyasaji katika familia za Kikristo ni jukumu la kila mmoja wetu. Ikiwa familia zitasimama katika misingi ya upendo wa Kristo, basi unyanyasaji utapungua na badala yake amani na mshikamano vitatawala katika jamii za waamini na hivyo kupelekea katika maendeleo ya shughuli mbalimbali za kifamilia na jamii kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza, na hapa ndiyo mwisho wa mada yetu. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Faraja Kagera, hadi kufikia hapa ndiyo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateri John Honest Bavuma kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Ikiwa una maswali, maoni au ushauri, Tunaomba utuandikie ujumbe wako mfupi kwa maandishi kwenda nambari 0734 06 99 67 au 0756 47 81 78. Tutimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Malaika na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.